Kutoa lawama kwetu tena. Watu wanalalamika kila kunapokucha. Uongo ni uongo, ni uongo. Watu wanatumia bodaboda, iko jina lake nimelisahau, bajaje hivi, bajaje hiyo swali linaleta matatizo sana. Hiyo nawaombeni sana, mkuu wa kituo cha polisi hapa nani Uyole, wote waheshimiana sana, lakini swala tena sitaki kwamba lirudiwe tena. Alafu kuna watu wengine wanakuja na maneno mengine pasipokuwa na sababu, na nyinyi mnaitikia tu. Na hiyo swala nalo hilo mkuchache nayo mulielewe vizuri, pasipokuwa na sababu. Analeta maneno mengine, kumbe sio haki, na kumbe yeye ndio mbaya, na kumbe yeye ndio mbaya. Hilo neno naomba ndani, naomba hilo swala uliongelee kwa makini sana.
Basi sasa hilo baada umeshaliweka tafsiri, haina sababu ya kurudia kwa sababu walengwa wameshasikia. Sasa naomba nimalize kwa hili swala la mimba za watoto shuleni, ili hata sisi ndugu zangu wa jeshi la polisi huwa tunalipiga vita sana, kwa sababu sisi tunataka watoto wasome, alafu yako madume bora hapa yanajifanya yao ndio yanaelewa kila kitu, si ndio? Sasa ile kamati ile, kuna teknolojia ambayo tunaendelea nayo sasa hivi. Kwa yeyote atakayemtia mimba mtoto wa shule, wale wazee wameazimia, hatutaki liwe kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo itakuwa kwenye katiba ya machifu. Tutaiondosha ile mimba kwa mtoto wa kike, tutampachika aliyesababisha. Nini kinatuuma? Nini kinatuuma? Serikali yetu sasa hivi elimu ni bure, tofauti na kipindi kile tulikuwa tunagharamia elimu. Sasa hivi mtu anasoma darasa la kwanza mpaka form 4 bure. Wewe unakuja dume bora unatiatia mimba ovyo ovyo mtoto wa mwenzako, umharibie maisha. Hatuendi huko. Sasa hivi wale wamekaa pale wanasikiliza, lakini wana mpango mkakati. Ile mimba ya msichana itatoka, itakwenda kwa aliyesababisha. Sasa kama utaenda kuzalia Meta, utajua wewe na huyo daktari atakayekufungulia kadi ya kliniki, sijui awe daktari wa kutoka mbinguni, sijui aje atuombe sisi machifu kwamba hii kadi ya kliniki nimjazie vipi huyu. Hilo ni la elimu, upande wa elimu. Na sisi machifu tumesimama kidete, tutaipigania nchi yetu inayoongozwa na Daktari John Pombe Magufuli, ili tujue hii elimu bure kweli tunaitekeleza na inapokelewa na walio wengi, kwa sababu elimu bure hata mtoto wa maskini atasoma. Kweli si kweli? Baada ya kusema hayo, naomba nisiwachoshe, tufuate na utaratibu wa ratiba unavyokwenda. Ni